Ujumbe ambao tunaendelea nao unajulikana Tunda la Wakati Wako katika Mti wa Uzima. Ujumbe ambao tunaendelea nao leo ni series ya 6, Tunda la Wakati Wako katika Mti wa Uzima. Leo ni series ya 6 kuelekea kwenye ujumbe huu mashuhuri kabisa wa Yesu kabla ya kuja kwake kwa ajili ya unyakuo wateule. Ni moja kati ya jumbe ambazo Yesu anazileta kwa ajili ya kumwandaa bibi harusi kuelekea siku hizi za mwisho kabla ya kuja kwake kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Na tumesema jumbe hizi ni jumbe za kinabii, kwa hiyo unapaswa kuwa msikivu sana, sawa? Na sitaki movement yoyote ya mtoto yoyote anayetembea. Mashemasi mpo? Sitaki movement yoyote ya mtoto yoyote wala ya mtendakazi yoyote, sawa? Yes. Kwa leo ni series ya 6 kwenye mwelekeo huu wa ujumbe mashuhuri wa Yesu kabla ya kuja kwake. Kwa hiyo tuliona kwenye series ile ya series ya 5 tulipokuwa tunaleta mahesabu ya namna vile Yesu alipokuwa amewaza wazo lake kutoka kwenye zama za Roho na namna gani lile wazo la Mungu Bwana aliliweka katika kanuni ya mraba katika mahesabu ya kiroho. Kwa tuliona kutoka kwenye zama za Roho Bwana alitupanga katika namna mraba, na hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, lakini pia Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26 inaeleza katika mtiririko huo katika mahesabu ya kiroho. Kwa Bwana alitupanga kutoka kwenye zama za Roho, lakini pia katika mpango huo aliotupanga yeye Bwana tulipangwa katika namna mraba ambao marefu na mapana ni sawa. Lakini pia ukiachana na hiyo Ezekieli 1:1 mpaka 26, lakini pia unaweza kuipata kwenye Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza, amini mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Lakini pia unaweza kuipata kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tulikaa kutoka kwenye zama za Roho katika namna mraba. Unachora mraba wako marefu na mapana ni sawa. Upande wako wa kuume wa mraba unaandika ni zama za simba, sawa? Chini ya mraba wako unaandika zama za ndama. Mkono wako wa kushoto wa mraba utaandika zama za mwanadamu, na pale juu ya mraba wako utaandika zama za tai. Haya yalikuwa ni makazi ya watakatifu kutoka kwenye zama za Roho. Kwenye eneo la simba anakaa Paulo na Ireneo. Kwenye eneo la ndama anakaa Martin na Kolumba. Kwenye eneo la mwanadamu anakaa Martin Luther na John Wesley. Na kwenye eneo la tai anakaa Elia Umenne, William Marrion Branham na Elia Ume 5. Kwa utapata picha kwamba kwenye eneo la simba kutakuwa na namba 2, eneo la ndama lina 2, eneo la mwanadamu lina 2 na eneo la tai lina 2. Kwa utapata 4 mara 2 utapata namba 8. Namba 8 unaiweka pembeni, chukua simba, ndama, mwanadamu na tai, utapata namba 4. Ukichukua namba 4 kujumlisha na 8 utapata namba 12. Na hii namba 12 ndio namba ya ukombozi wa mwanadamu. Au unaweza kusema ni namba ya makazi ya Mungu pamoja na watoto wake kutoka kwenye zama za Roho. Au unaweza kusema ndio namba ambayo Mungu alimpa Adam, ndio namba ambayo Mungu alitembea na taifa la Israeli kwa namba ile 12, kwa maana ya makabila 12. Na hiyo namba ndio ile namba ambayo Mungu Yesu alipovaa mwili, ambayo ni Mungu huyu tunazungumza habari zake, alikuwa na mitume 12 kuleta hesabu ile ile. Mungu asiyebadilika katika mahesabu kiroho. Sasa niliwaambia kutoka kwenye zama za Roho, kwa sababu Bwana alituweka katika mahesabu haya. Tunataka kuona kutoka kwenye zama za Roho, Belazori, na tuliona kwenye series ya 5 kutoka kwenye zama za Roho, tukaja kumuona Adamu na makazi yale kwenye pande zile 4. Na niliwaambia Adamu alipopewa yale makazi, unachora tena mraba wako marefu na mapana ni sawa. Sawa? Mkono wako wa kuume wa ule mraba kwenye eneo la Adamu, na ile huo mraba tunaozungumza wa Adamu tunazungumza ndio ile Eden ya kiroho. Umepata vizuri? Ambapo Mungu alitumia lugha maumbo kuelezea siri zake kuelekea siku za mwisho. Kwa mkono wako wa kuume wa huo mraba wako utaandika ufunuo. Mbona zuri, ufunuo wa Roho au ufunuo wa Mungu. Naomba nianze kufanya michoro kidogo ili tuweze kulipata katika maisha ya Bwana. Narudia tena, movement yoyote nisione, mtoto yoyote asitembee, asifanye chochote, kila mtu akae mahali pake. Unachora mraba wako mrefu na mfano sawa, huu hapa. Sawa? Tunasema hii ndio Eden ile, Eden ambayo Bwana alikuwa ameitumia kuchora mahesabu ya roho. Panga nzuri. Kwa hiyo unaona hapa huyu Eden Hapa alikaa Adamu. Mungu alimweka Adamu hapa Eden. Niliwaambia mkono wa kuume katika hii Eden unaandika ufunuo. Ufunuo wa Roho na huyo Roho ni Yesu, tunazungumza habari zake, ambaye yeye ndiye mfunuzi mkuu. Bwana zuri. Chini ya mraba wako unaandika uzima wa Roho. Uzima wa nani? Uzima wa Roho. Na huyu Roho ni Yesu, mfunuzi wa mambo. Na mkono wako wa kushoto wa mraba wako unaandika mwana, sawa? Mwana wa nani? Wa Roho au mwana wa Mungu. Kwa nini? Adamu ndiye aliyekuwa mwana wa Mungu. Bwana zuri. Ukisoma Biblia huwezi kuthibitisha katika maandiko kwamba Adamu aliamini Yesu aliwahi kuwa mwana wa Mungu katika Agano la Kale. Yesu hakuwa mwana wa Mungu kwenye Agano la Kale. Mwana wa Mungu kwenye Agano la Kale aliitwa Adamu. Na baada ya Adamu Mungu akaitengeneza taifa la Israeli. Israeli wakaitwa wana wa Mungu. Mungu kuna kitu alikuwa anachora kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri? Iweje ile Yesu anatokea kwenye Agano Jipya aitwa mwana wa Mungu? Kuna siri ilifichwa ambayo imewapita wanatheolojia wa ulimwengu. Hapa juu unaandika mamlaka ya Roho. Mamlaka ya Roho. Ya nani? Ya Roho. Umeelewa? Kwa hiyo Adamu Mungu alichokifanya kwanza alimpa ufunuo. Ufunuo maana yake nini? Ni akili ya Roho kuyatambua mambo kabla hayajatokea au kuyatambua mambo yaliyofichikanika. Narudia tena. Unaposikia ufunuo maana yake ni akili ya Roho inayotambua mambo kabla hayajatokea au kufunua mambo yaliyofichika. Mnaelewa vizuri hapa? Kwa Adamu Mungu alichokifanya alimpa ufunuo unaoweza kufunua chochote katika mahesabu. Na ufunuo huu unapokuja unakuja katika wazo la Mungu ili utambue Mungu aliwaza nini, ili wewe uweze kufanya vile Mungu alikuwa anataka katika mahesabu. Wakati huo Adamu akapewa uzima. Umeelewa vizuri? Hasingeweza kufa Adamu. Wakati huo Adamu ndiye aliitwa mwana wa Mungu. Na watu wengi wanashindwa kujua nini maana ya mwana. Umeelewa vizuri? Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Watu hili eneo wameshindwa kuelewa kwa sababu wao sio manabii. Watu wamepata zuri. Neno mwana manake ni taswira. Umeelewa vizuri hapa? Umeelewa vizuri? Ni taswira. Narudia tena. Neno mwana manake ni taswira. Unaposema huyu ni mwanangu, ni taswira halisi iliyotokana na mchanganyiko kati ya mbegu na yai, likaleta mtu mwenye taswira inayomtambulisha mtu fulani. Ndio maana hebu njoo Good Life, njoo. Huyu Good Life huyu umemwona wewe? Huyu ni taswira halisi ya ndugu John Maloda, kwa sababu ndio mtoto wake. Watu wamepata. Kwa hiyo huyu anaitwa mwana kwa maana ya taswira, anwani maalum au utambulisho maalum unaomtambulisha nani, hata kama itatokea wakati huu ndugu duniani hayupo, taswira hii itabaki ikitaja anwani maalum. Na hapo ndiko ambacho watu wengi wameshindwa kujua siri za Bwana katika mahesabu ya kiroho. Kwa Biblia inaposema huyu Adamu aliitwa mwana wa, kwa nini? Adamu aliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Watu wamepata sura hapa. Kwa sura na mfano wa nani? Hivi mnanielewa? These are the prophetic messages. Haya ni maneno ya kinabii. Huwezi kupata mambo haya kwenye chuo cha theolojia. Lazima iwe katika muunganiko wa ufunuo wa Roho. Mwana ni taswira, au unaweza kusema ufananisho, au unaweza kusema anwani ya uwepo wa katika lugha ya maumbo. Watu wamepata vizuri. Kwa Adamu ndiye aliumbwa kwa sura, kwa taswira. Adamu ndiye aliyekuwa mtekelezaji wa wazo la Mungu kwa niaba ya Mungu duniani. Watu wamepata vizuri hapa. Ndio maana unaona hili wazo kuu la Mungu katika mahesabu ya kiroho. Adamu anatokea wakati anapewa ufunuo, Adamu anatambulisha eneo la simba lile ambalo tumeliona sawa sawa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sawa sawa na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26. Taswira halisi, utambulisho halisi. Kwa hiyo ufunuo manake unatambulisha zana za simba. Watu wamepata sura hapa. Umeelewa? Umepata vizuri? Nimesema kusiwe na movement yoyote kanisani saa hii. Sawa eh? Yes.
Kwa hiyo hii ilitambulisha zama za nini? Zama za simba. Umeelewa vizuri hapa? Ufunuo. Na nini, kwa nini zama za simba? Nilisema simba maana yake ni anwani ya ngurumo. Simba maana yake simba akiunguruma saa hii, nini kitatokea? Watu wote hapa watatoka, wote watakimbia. Umeelewa vizuri hapa? Simba ni maana yake ni utisho. Simba maana yake ngurumo. Simba maana yake kutoka. Watu watatoka. Simba wa kabila ya Yuda anapoleta ufunuo, watu watatoka kwenye misingi ya dhambi na kurudi kwa Bwana katika mahesabu ya kiroho. Eneo hili ni eneo la uzima. Adamu alipewa uzima kwenye eneo la nini? Rudi kwenye zama za roho. Hapo palitaja anwani ya nini? Ya dama, kuonyesha dhabihu. Kwa Adamu kabla ya dhambi alikuwa na uzima. Adamu baada ya dhambi alipoteza nini? Alipoteza uzima wa Bwana. Watu wamepata zuri. Hapa Adamu anaitwa mwana wa Mungu katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata zuri. Kutoka kuitwa mwana wa Mungu, Adamu alipoteza haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Hapa Adamu akapewa mamlaka. Watu wamepata zuri. Kutoka kwenye mamlaka, Adamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza. Alipomfukuza, Adamu akapoteza ufunuo au alipoteza akili ya Mungu. Adamu akapoteza uzima. Adamu akapoteza haki ya kuitwa mwana wa Mungu, na Adamu akapoteza mamlaka. Ilimbidi Mungu aliyemuumba Adamu kwa sura na mfano wake, kwa sababu hawezi kupotea aliyeumbwa na Bwana kutoka kwenye anwani yake. Kwa nini? Adamu alikuwa taswira ya Mungu. Sasa Mungu hapotei. Unaelewa vizuri hapa? Mungu hapotei. Na hapa mwingine anaweza kuniambia sasa Adamu na yeye ni Mungu. Unaelewa vizuri hapa? Adamu aliitwa Mungu mdogo. Umeelewa vizuri hapa? Yes. Wateule wote kutoka kwenye zama za roho tuliitwa miungu. Naomba fungua ile Zaburi sura ya 82 mstari wa 6 ili watu waweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Zaburi 82 mstari wa 6, hebu tusomee. Ndio ndugu yangu.
Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu.
Mimi nimesema ndinyi miungu wana walio nani?
Aliye juu.
Hiyo Zaburi sura ya 82 mstari wa 6 haikusemwa, Bwana Yesu, haikusemwa kutoka kwenye zama za maumbo. Ilisemwa kutoka kwenye zama za roho. Watu wamepata zuri.
Amin.
Ilisemwa kutoka kwenye zama za roho. Kwa hiyo tukio kule juu, wakati wa simba Paulo na Ireneo, wakati wa ndama Martin na Columba, wakati wa mwanadamu Martin Luther na John Wesley, wakati wa tai, sawa? Kwa sababu huu mraba huu huku ni simba, ndama, mwanadamu na nani? Na tai, sawa? Kutoka kwenye zama za roho huku ni Paulo na Ireneo, hapa Martin na Columba, kwenye eneo la mwanadamu, I mean, la ndama Martin na Columba, eneo la mwanadamu Martin Luther na John Wesley, sawa? Eneo la tai Elia Omen na Elia Mwatano. Tukio kule juu, Zaburi ya 82 mstari wa 6, Mungu anatabiri tukio kwenye zama za roho. Anasema mimi nimesema ndinyi miungu wana wa nani? Walio juu. Kwa nini? Mtoto bwana zuri ana anwani maalum ya mzazi. Watu wamepata zuri hapo. Mtoto ana anwani maalum ya baba. Watu wamepata zuri hapo. Umeona mchoro huu? Adamu anatoka kutoka kwenye zama za roho, analetwa kwenye zama za maumbo kutuwakilisha katika mchoro. Adamu anapewa kitu kile kile. Adamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza. Mungu akaanza kutengeneza taifa ili kuchora mchoro ule ule wa Adamu katika mahesabu ya kiroho. Niliwaambia hivi, Mungu alichokuwa anakifanya kwa Israeli, Mungu aliinua taifa la Israeli, na taifa la Israeli lilikuwa lina kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza, Mungu alikuwa anatumia taifa la Israeli kuchora maisha ya Adamu kabla ya dhambi, na namba mbili, kuchora maisha ya Adamu baada ya dhambi. Yote mawili yalihusu ndani ya taifa la Israeli. Ndio maana Israeli kuna wakati waliishi maisha matakatifu sana, kuna wakati walimwacha Mungu, kuna wakati walifukuzwa ndani ya taifa kama vile Adamu alivyofukuzwa. Watu wamefuata zuri hapa. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alifanya hivi, akatengeneza taifa, na hii taifa la Israeli linakaa katika namna mraba. Yaani Israeli ni mraba huu unaoona hapa. Upande huu wa kuume wa huu mraba wako muandike Ibrahim. Kwa nini Mungu alimuinua Ibrahim? Baada ya Ibrahim mweke hapa chini, mweke Isaka. Baada ya Isaka mweke hapa Yakobo, mkono wako wa kuume wa mraba wako. Sawa? Na hapa juu mweke mtu anaitwa Daudi. Kwa hiyo unapata watu wakuu wanne waliolitengeneza taifa la Israeli katika michoro ya mahesabu ya kiroho. Watafuata nzuri. Unampata Ibrahim mkono wako kuume, chini ya mraba wako unampata Isaka, mkono wako kushoto unampata Yakobo, na hapa juu unampata nani? Daudi.
Daudi, kwa nini Ibrahim? Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Ibrahimu alijiliwa na ufunuo wa Bwana. Kwa nini Isaka anakaa hapa? Isaka alifanyika kuwa dhabihu sawa sawa na Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Watu wamepata vizuri. Kondoo akachukua nafasi. Kwa nini? Mungu alikuwa anatabiri habari ya uzima. Kwa nini Yakobo anakaa hapa kwenye eneo la mwana wa mwanadamu? Yakobo anakaa hapa kwa sababu Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Watu wamepata sura hiyo. Na hapa anakaa Daudi. Kwa nini Daudi anakaa hapa? Daudi alikaa hapa katika mahesabu ya kiroho. Kuna kitu Mungu alikuwa anachora. Daudi alikaa kwenye eneo la mamlaka. Kwa watu wanne wakaunda taifa. Watu wamepata vizuri. Wamenielewa? Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, unampata Ibrahim, unampata Isaka, unampata Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12. Mwelewa? Mtoto aliyechukua haki ya uzaliwa wa kwanza Yuda. Yuda na ndugu zake wanakaa hapa. Kwa hiyo utampata Ibrahim, Isaka, Yakobo na nani? Na Yuda pamoja na ndugu zake. Ukitaja Yuda pamoja na ndugu zake unazungumza taifa zima la Israeli. Ambao upande huu wa kuume wa mraba wako huku, sawa, huku umeelewa, anakaa Ibrahim kwa sababu analeta, Mungu alileta ufunuo. Mungu alileta imani. Imani maana yake ni akili ya roho. Watu wamepata zuri. Isaka anakaa kwenye eneo la dhabihu. Yakobo anakaa kwenye eneo la kujumuishwa kwenye ufalme. Daudi anakaa kwenye eneo la mamlaka. Unapata siri hii inayomzunguka nani? Mungu mashuhuri Yesu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya alitengeneza taifa la Israeli katika mchoro huu. Lakini pia kuna mchoro mwingine, naomba funguo nyingine ndugu. Ukisoma Hesabu sura ya pili. Hesabu sura ngapi? Hesabu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 31. Mungu anamwambia Musa wapange Waebrania katika pande kubwa nne. Sawa? Upande wa kwanza ulikuwa ni Beramu. Beramu. Watu wengi hapa mnafahamu hiyo. Bala tumekuwa tukifundisha sana haya, sawa? Kwa hiyo mkono wako wa kuume andika Beramu ya mashariki. Beramu nini? Ya mashariki. Sawa? Chini ya mraba wako andika ni Beramu ya kusini. Mkono wako wa kushoto andika Beramu ya magharibi, na hapa juu andika Beramu ya nini? Ya kaskazini. Sawa? Watu wamepata vizuri. Upande wa Beramu ya mashariki huku alikaa Yuda. Nani huyo? Yuda. Upande wa Beramu ya kusini alikaa Reuben. Reuben. Upande wa magharibi alikaa Ephraim. Ephraim. Na hapa juu ya mraba wako alikaa Dani. Yuda aliongoza Isakari na nani? Na Zabuloni. Sawa? Reuben akaongoza Simeon. Simeon na nani? Na Gadi. Sawa? Alafu eneo la Ephraim akaongoza Manase na nani? Na Benjamin. Unaona? Eneo la Dani Naftali na nani? Naftali na Asher. Ukipiga hesabu huku utapata 3 3 3 4 mara 3 mara ngapi? 12. Watu wamepata vizuri. Mungu anaopanga Waebrania katika mchoro huu. Waebrania walipofika kwenye nchi yao waligawanywa katika kwenye mchoro huu wa mahesabu na ueleza hapa katika mahesabu ya kiroho. Lile taifa liligawanywa katika vipande 12. Bwana wazuri hapa. Vipande 12 viligawanywa ndani ya taifa la Israeli. Kuleta hesabu hii, siri hii kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho. Watu wamepata vizuri. Sasa Mungu analifanya hivyo. Adamu alivyotenda dhambi akafukuzwa. Waebrania walivyotenda dhambi Mungu akafanya akawafukuza, kama ilivyokuwa pale mwanzo katika mahesabu ya kiroho. Sasa baada ya hii michoro yote hii, Waebrania wanafika kwenye taifa lao. Naomba sasa kunjua nyingine. Umeipata hii ya Hesabu mbili, eh? Hesabu mbili, Hesabu sura pili mstari wa kwanza mpaka 31. Sawa? Sasa tunaangalia taifa la Israeli wakiwa nchini kwao. Mungu alilipanga lile taifa katika namna kubwa nne. Mkono wako wa kuume andika mabwana, mabwana wa taifa. Mabwana nini? Wa taifa. Sawa? Chini ya mraba wako waandike majemedari, majemedari wa nini? Wa taifa. Sawa? Mkono wako wa kushoto wa mraba, sawa? Andika makuhani wa taifa, makuhani wa nani? Wa taifa. Na hapa juu ya mraba wako andika wafalme wa nini? Wa taifa. Kwa hiyo kulikuwa na watu wakuu wanne ndani ya taifa la Israeli. Hawa ndio walikuwa, unaweza kusema hawa ndio ilikuwa ni wenye uhai wanne waliofichwa katika mahesabu ya kiroho. Sawa sawa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sawa sawa na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 26. Sawa eh? Eneo hili la mabwana wao wanakaa kwenye eneo la ufunuo.
Mabwana walikuwa ni watu wenye ukwasi, wenye pesa, watu waliokuwa wanafanya biashara, wananunua watumwa, wananunua mashamba, bwana, ili kufanya mzunguko wa uchumi ndani ya taifa uweze kuwa sawa. Alafu kulikuwa na kundi la pili linakaa kwenye eneo la ndama. Hawa walikuwa wanakaa kwenye eneo la simba. Hawa walikuwa wanakaa kwenye eneo la ndama. Kwa nini? Hawa walikuwa ni majemedari. Inapotokea vita, wao kazi yao ni kuzuia taifa lisiangamizwe. Walikuwa, kwa lugha nyingine, hawa walikuwa wanazuia au wanaulinda nini? Wanalinda mipaka ya taifa la Israeli. Kundi la tatu walikuwa ni makuhani. Kukitokea na dhambi ndani ya taifa, makuhani walikuwa na kazi ya kuondoa dhambi kwa njia ya sheria ile ambayo Mungu aliichora katika lugha ya maumbo kutoka kwenye mahesabu yale ya Torati ya Musa. Na hapa walikuwa ni wafalme. Watu wamepata sura. Wafalme walikuwa hapa. Kwa nini? Wafalme ndio walikuwa anwani maalum ya utambulisho. Kwa nini? Hawa walikuwa wanamtambulisha Mungu. Ndio maana mafalme waliitwa Masihi. Kwa lugha nyingine, hawa ya makundi manne yalikuwa ni makundi yanayolinda uhai wa taifa. Wanalinda uhai wa nini? Wa taifa la Israeli. Ndio maana unaona hawa wanasimama kama wenye uhai wanne. Sasa wana Ufunuo sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, au Ezekieli 1:1 mpaka 26 katika mahesabu ya kiroho. Mmepata vizuri? Umeelewa hapa? Umelipata vizuri hapa? Sasa hawa Waebrania walipotenda dhambi, Mungu akawafukuza. Ndio maana Israeli walipotenda dhambi, mabwana wa taifa, watu wakaanza kufilisika. Waebrania wakageuka kuwa watumwa. Watu wamepata vizuri? Wakavamiwa na mataifa mengine. Walikuwa wakipigwa na Wafilisti. Walipigwa na Wamoabu na wana wa Amoni. Hapa Moabu na wana wa Amoni ni wako iko ndani ya Jordan ya sasa. Umepata nchi ya Jordan. Watu wamepata vizuri hapa. Walipigwa hawa na wa Edom. Wala sio hapa. Walipigwa na mataifa mbalimbali. Walipigwa na wa Syria ambao ni Shamu au Syria sasa. Watu wamepata vizuri. Walipigwa na mataifa kama yale ya Ashuru. Walipigwa na mataifa yale ya Babeli. Wala sio hapa. Wakakosa nguvu kama taifa. Kwa hawa hapo wakapoteza nguvu, majemedari wakapoteza nguvu, makuhani wakapoteza nguvu, wafalme wakapoteza nguvu. Taifa likafukuzwa ndani ya taifa lao. Watu wamepata vizuri. Sasa Yesu anakuja duniani, Mungu aliyevaa chanda cha maumbo, Yesu anatokea, lazima arejeshe mambo haya yote ndani ya kanisa. Na niliwaambia Israeli ni taifa ambalo Mungu alikuwa anatumia kuchora maisha ya Adamu kabla ya dhambi na baada ya dhambi, ili mchoro uchoro wa ukombozi kutoka ndani ya taifa moja uende katika mataifa yote ya dunia, baada ya Mungu kuvaa umbo ambaye ni Yesu, funuzo mambo. Ndio maana hapa tuna ujumbe unahusu tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Kwa nini tunatafuta? Tunaitafuta mbegu ilikotokea ili tuweze kupata nini? Tupate mche ule mti wa uzima, na katika huo mti wa uzima tupate tunda la wakati wetu ili tuweze kula, ili tupate wokovu. Watu wamepata vizuri. Sasa Yesu anatokea duniani. Yesu anatokea, anaitwa majina manne makubwa. Majina mangapi? Unachora mraba wako hapa katikati, sawa? Marefu na mapana ni sawa? Ni sawa. Hapa katikati mwandike Yesu. Mwandike nani? Mweke tu hapa mwamba mashuhuri huyu, funuzi wa mambo ambao tunazungumza habari zake. Umeelewa vizuri? Yesu. Yesu huyu hapa anatokea. Yesu alipotokea, jina la kwanza aliitwa mwana wa Adamu. Mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Hili ndio ilikuwa jina lake la kwanza ambalo lilitumika, na hili jina ni jina la kinabii. Umeelewa vizuri? Ni prophetic name, ni jina la kinabii. Kwa sababu neno mwana wa Adamu au jina mwana wa Adamu hakuitwa tu Yesu peke yake. Kwenye Agano la Kale wako manabii waliitwa mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Ezekiel aliitwa mwana wa Adamu. Umelipata vizuri hapo? Kwa hiyo kuna siri iko hapa. Hapa hili ni neno la kinabii. Kuna kitu kimeficha anwani maalum ambayo Yesu alikuwa anafungua kodi zake, anafungua mihuri yake, kufunua wazo lake kuu lisiokuwa na hitilafu kutoka kwenye zama za Roho. Chini ya mraba wako Yesu akaitwa nani? Mwana wa Ibrahim. Mwana wa nani? Mwana wa Ibrahim. Watu wamepata vizuri. Mkono wako wa kushoto wa mraba, sawa? Yesu akaitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Umeelewa vizuri hapa? Hapa juu Mungu Yesu akaitwa mwana wa Daudi. Mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Watu wamepata vizuri. Shika vizuri hapa ili uweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Yesu anatokea. Kumbuka hapa katikati kuna jina linaitwa Yesu.
Na kwa sababu huyu Yesu roho ya Mungu ilikuwa ndani yake, akaitwa Kristo. Kristo manake ni cheo cha kimasihi kinachomtambulisha Mungu aliyevaa umbo maalum kwa ajili ya ukombozi. Narudia tena. Kristo maana yake ni roho ya Mungu ilikuwa ndani ya, ikileta anwani maalum ya ukombozi. Ni cheo maalum ambacho haitwi kila mtu. Watu wamepata vizuri hapa. Ndio maana Agano la Kale wafalme waliitwa Masihi. Kwa nini walikuwa wanamtambulisha Yesu? Yesu alipotokea Israeli hawakuwahi kutumia tena jina la Masihi. Umeelewa vizuri hapa? Halikutumika tena. Ndio maana Yesu alipotokea mwaka wa, kwenye huduma yake, ilipofika mwaka wa 70, jemedari Tito wa dola ya Roma aliivamia Israeli, akawapiga na kuwatesa kwa sababu waliukataa ujumbe wa Yesu. Mwaka wa 135 Waebrania wakafukuzwa kwenye taifa lao. Narudia tena hapo. Mwaka wa 135, wastani wa karne ya pili, walifukuzwa kwenye taifa lao. Wamerudi karne ya 20 mwaka 1946. Kwa nini Yesu aliwafukuzwa? Kwa sababu tayari Masihi kashatangazwa, na wao wangemjua Yesu kama Masihi. Belozore, wangemjua Yesu kama ni Mungu aliyevaa umbo. Watu wa mataifa sisi leo tulikuwa tunaenda jehanamu wote, kwa sababu wokovu ulikuwa umefika mwisho. Ndio maana Yesu alichofanya, aliwapiga upofu watu wale wa Ibrania. Kwa nini? Wao wanatangaza ufalme. Yesu akijifunua ndani ya Israeli kama mfalme wa taifa, ujue ukombozi wa watu wa mataifa ulikwisha. Ndio maana Yesu aliwaficha ili injili kwanza itembee kwa watu wa mataifa. Ndio maana mwishoni mwa siku za mwisho hizi Israeli wamerudi nchini mwao wale pale. Kwa nini wamerudi? Wao wanautangaza ufalme wa Yesu. Sisi tunamtangaza Yesu kama mfalme. Na hiyo nzuri hapa. Ndio maana baada ya unyakuo wa kanisa, wakati wa kipindi cha dhiki kuu cha miaka 3 na miezi 6, wakati mataifa ya dunia yatakapoungana, Urusi atakapoyakusanya mataifa yote ya ulimwengu na kwenda kuivamia Israeli kwenye vita ya Armagedonia, nini kitatokea? Mwelezo, vita itapiganwa, Israeli wataonewa. Wakati huo bibi harusi na Yesu bwana harusi watakuwa mbinguni. Baada hapo Yesu atashuka kuja kuwatetea Waebrania. Kwa nini? Waebrania wanaotangaza ufalme hauwezi kufutika. Ndio maana atatokea kuwatetea 144,000. Sawa sawa na Ufunuo sura 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ufunuo sura 14 mstari wa kwanza. Sasa atakapokuja kuwatetea ndiko Yesu anajifunua ndani ya Israeli wale 144,000. Akijifunua tu, ujue wakati huo hakuna wokovu kwa watu wa mataifa, wote watakuwa wameuawa kwenye vita ya Armagedonia. Yesu atawateketeza wote. Ndiko Yesu atajifunua kwa Waebrania. Akijifunua maana ndio mwisho wa ukombozi. Ndiko hapo Yesu ataanzisha utawala wa miaka 1000. Bibi harusi atarudishwa tena chini. Bwana Yesu, baada ya Mungu kuifanya mpya hii dunia. Bwana Yesu, Yesu ataitakasa hii. Watu wamepata sura hapa. Tutakuja kutawala tena na Yesu katika utawala wa miaka 1000. Kwa watu wengi hawajui kwa nini Waebrania wanarudi nchini mwao. Wamerudi na wanaendelea kurudi wale pale, na wanaendelea kuongeza mipaka ya nchi yao. Kwa nini? Kuna tukio maalum la kumtangaza mfalme. Sisi watu wa mataifa, ujumbe wa 8 wa kanisa unamtangaza Yesu ndiye Mungu mkuu. Bwana zuri hapa. Watu wameelewa zuri hapa. Ndio maana kuna ujumbe unasema Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Watu wengi hawajui ile anwani. Ni anwani maalum kwa ajili ya tangazo la ukombozi wa mwanadamu duniani na kufikia mwisho kwa injili ya watu wa mataifa. Watu wamepata zuri hapa. Sasa Yesu anapotokea duniani, mfalme huyu mashuhuri, naomba kuja tena hapa, sawa? Ile nilikuwa natumia iko wapi? Okay, sawa. Yesu anatokea duniani, sawa? Anaitwa majina mangapi? Majina manne, sawa? Yeah, hii hapa Yesu. Hii ilikuwa nataka hii Yesu. Yesu anakuja na majina manne, sawa? Anaitwa mwana wa nani? Mwana wa Adamu, mwana wa Ibrahim, mwana wa Mungu na mwana nani? Sasa nakuuliza swali. Watu wengi wanakimbilia, nimesema neno mwana maana yake ni taswira. Mwana maana yake ni uwakilisho. Umeelewa? Yesu alivaa chanda cha maumbo. Na alivaa chanda cha maumbo cha nani? Cha Adamu. Kwa nini? Adamu sawa ndiye aliitwa mwana wa Mungu. Lakini Adamu alipotenda dhambi, Seti alirithi dhambi. Narudia tena. Adamu alipotenda dhambi, Seti alipotokea alirithi nini? Dhambi. Kwa hiyo Biblia inaposema mwana wa Adamu aliitwa nani? Aliitwa nani? Seti. Kwa nini alirithi nini? Dhambi. Watu wamepata sura. Mwana wa Ibrahimu aliitwa nani? Isaka. Mwana wa Mungu pale mwanzo aliitwa nani? Adamu. Na mwana wa Daudi aliitwa nani? Suleiman. Sasa kama mwana wa Adamu aliitwa Seti, mwana wa Ibrahimu aliitwa Isaka, mwana wa Mungu aliitwa Adamu, na mwana wa Daudi aliitwa Suleiman, iweje leo Yesu aitwe majina haya manne wakati hakuna uwakilishi wowote wa kuzaliwa kwa Yesu? Umeelewa vizuri? Kutokana na anwani hii, kwa sababu hata mimba ya kuzaliwa kwa Yesu tuliona katika ujumbe huu, mimba yake ilitungwa kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Umeelewa vizuri? Kuna kitu Yesu alikuja kuleta ufananisho ili atengue kosa la Adamu, ili wateule turudi pale ambako Mungu alipasa tuweze kuwa katika kutoka kwenye zama za Roho. Kwa aliitwa mwana wa Adamu. Kwa nini? Adamu alimzaa Seti. Yesu alikuwa anatabiri mambo makuu yafuatayo. Ya kwanza, mwana wa Adamu ni neno la kinabii au jina la kinabii likitafsiri ufunuo au akili ya Mungu aliyempa Adamu kabla hajatenda dhambi. Narudia tena. Umeelewa vizuri hapa? Ni akili, mwana wa Adamu ni akili ya Mungu ya ufunuo ambao Mungu alimpa Adamu kabla ya kutenda dhambi. Watu wamepata vizuri. Tafsiri ya pili, Bwana Yesu. Yesu aliitwa mwana wa Adamu kutafsiri urithi ambao Seti alirithi dhambi za Yesu. Anachukua ile dhambi aliyorithi Seti kutokana na anguko la Adamu ili atengue, ili Seti wote wa kiroho, na Seti wa kiroho ni wale wateule wa Agano Jipya, tuweze kurudi katika wazo kuu la Mungu lisiokuwa na hitilafu, tupate ufunuo wa kweli wa Roho. Watu wamepata zuri. Umeelewa vizuri? Kwa nini Yesu aliitwa mwana wa Adamu, mwana wa Ibrahim, wakati Ibrahim hajawahi? Na Yesu mwenyewe anathibitisha, na tuliona na tutaona pia hapa, sawa? Mwana wa Adamu, mwana wa Ibrahim aliitwa Isaka. Sasa Ibrahim alimzaa lini Yesu? Umeelewa vizuri? Kulikuwa na hali ya kufananishwa. Mungu alikuwa anazungumzia ya ile Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20, mstari wa 14. Wakati Ibrahimu anaenda kumtoa sadaka Isaka, baadaye Mungu alipoona kwamba amekubaliana na lile wazo lake, ndiko Mungu akamwambia usimguse mwanao. Baadaye akamwona mwana kondoo kana kwamba amenaswa kwenye nini kicha, na alikuwa hakika amenasa katika mahesabu ya kiroho. Barabara nzuri. Akamchukua akamtoa dhabihu, kwa sababu ilikuwa inatangaza. Kwa hiyo kuitwa mwana wa Ibrahim maana yake ni dhabihu au rejesho au futo la dhambi, kufutika kwa dhambi. Yesu anakuja anaitwa mwana wa Mungu ili arejeshe kwa njia ya msalaba, arejeshe haki zote za wateule kuweza kuitwa mwana wa Mungu. Na hii ndio maana leo Roho wa Yesu anaingia ndani ya watakatifu ili atupe chanda cha kuitwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Watu wamepata zuri. Umeelewa zuri? Na hapa juu Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi alikuwa Solomon. Yesu alikuwa anarudisha mamlaka ndani ya kanisa. Kwa hiyo kulikuwa na mambo manne tu. La kwanza, Yesu alikuja kurejesha ufunuo ndani ya kanisa. Pili, Yesu alikuja kufuta dhambi. La tatu, Yesu alirejesha roho wake ili sisi tuweze kuitwa tena wana wa Mungu. La nne, Yesu alirejesha nini? Mamlaka. Ni yale yale mambo manne ya Adamu. Adamu alipewa ufunuo, Yesu alirejesha ufunuo. Adamu alipewa uzima, Yesu akarejesha uzima. Adamu akaitwa mwana wa Mungu, Yesu akarejesha kutuita wana wa Mungu tena. Na hapa Adamu alipewa mamlaka, Yesu alirejesha mamlaka katika mahesabu ya kiroho. Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake, kutoka kwenye zama za roho kuja kwenye zama za maumbo ya Agano la Kale, kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja kwenye zama za roho za Agano Jipya. Yesu akaja vile vile katika mahesabu. Naomba fungua nyingine. Sasa hapo unapata hivi, unarudi huyu Yesu sasa, huu mchoro ambao tumetoka kuchora. Kwa nini Yesu alifanya haya? Yesu alikuwa anayajibu maandiko yote, maandiko yote ya manabii. Unachora mraba wako wa kwanza, mkono wako huo, sawa? Na mraba wako wa pili chora upande huo wa kuume, sawa? Mmoja ubaki mkono wako wa kushoto, mwingine ubaki kwenye mkono wako wa kulia. Watu wamepata sio? Umeelewa? Lisikupite.
Musa alipotokea duniani aliandika vitabu vikubwa vitano. Kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha Mwanzo, weka hapa katikati. Mwanzo kiweke hapa kati. Kitabu kilichofuata kiliitwa Kutoka, weka mkono wako nini? Wa kuume wa mraba wako. Umeelewa? Chini ya mraba wako andika kitabu cha mambo ya nini? Mambo ya Walawi. Mkono wako wa kushoto wa mraba andika kitabu cha Hesabu, na hapa juu andika kitabu cha Kumbukumbu la nini? Utagundua kwamba vitabu vinne vilizunguka nini? Kutoka ilieleza yote yaliyoko ndani ya Mwanzo, mambo ya Walawi ilieleza yote yaliyoko ndani ya Mwanzo, maelezo ya Hesabu ilieleza yote yaliyoko ndani ya Mwanzo, Torati ilieleza yote yaliyoko wapi? Kutoka. Kwa nini Mwanzo hii Kutoka inaeleza ya Mwanzo? Mtu wa kwanza kutoka alikuwa nani? Mtu wa kwanza kutoka aliitwa Adamu. Maelezo Adamu alitoka kwa Mungu akaangukia kwa nani? Kwa Ibilisi. Watu wamepata sura. Nani kutoka? Kwa sababu kutoka ziko za aina mbili. Kuna kutoka kwa Ibilisi kuja kwa Mungu, na kuna kutoka kutoka kwa Mungu kuja wapi? Kwenda kwa nani? Kwenda kwa Ibilisi. Zote mbili ni kutoka. Tofauti ni kwamba yule anayetoka kwenda kwa Ibilisi anaenda jehanamu ya moto. Watu wamepata sura. Yule anayetoka kwa Ibilisi kuja kwa Mungu anapata uzima wa milele. Na yote mawili ni sawa kwa Bwana, kwa sababu yote yanamtukuza Mungu. Mwenye masikio na asikie. Wewe ukiendelea kutenda dhambi, endelea kutenda dhambi. Umeelewa? Yote mawili ni sawa kwa Mungu. Hasara kwako wewe unaokwenda jehanamu, faida kwako wewe utakwenda kwa Bwana. Lakini kwa Yesu kwake yote mawili ni sawa. Sasa yote yanamfanya Mungu aitwe kuwa Mungu. Kwa sababu Yesu ni Mungu mwenye ghadhabu, anawaghadhibikia watenda dhambi, lakini yeye ni Mungu mwenye neema, anawapenda wampendao. Na wampendao ni wale wazishikao sheria zake na kuziishi sawasawa na wazo lake, kutoka kwenye zama za Roho. Watu wamepata sura hii hapa. Kwa hiyo Kutoka iko hapa, lakini pia hapa kwenye hii Kutoka kuna mtu anaitwa Ibrahim. Ibrahim alitoka Uru ya Wakaldayo ambayo ni Iraki ya sasa, akaenda Kanaani. Watu wamepata sura. Watu wamenielewa. Lakini hapa mwanzo pia kuna Kutoka nyingine. Ipi hiyo? Waebrania walitoka nchi ya Kanaani wakaenda Misri kumfuata Yusufu. Watu wamepata sura. Na mzee Yakobo naye akatoka nchi ya Kanaani akaenda wapi? Akaenda Misri. Alafu kuna mwenyewe hii mnanielewa vizuri hapa. Kwa hiyo Kutoka hapa hii inaeleza siri kubwa iliyoko hapa. Waebrania wakati wanatoka ilikuwa ni tayari ishaelezwa ndani ya Mwanzo kwamba Kutoka ilikuwa hapa. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi maana yake ni dhabihu. Dhabihu iko wapi? Mwanzo ilishafanyika dhabihu. Mungu mwenyewe alifanya dhabihu pale mwanzo. Maandiko yanasema Mungu akawafanyia mavazi Adamu na Hawa, mavazi ya ngozi. Ngozi unaweza kuipata bila kumchinja mnyama. Mungu alifanya kwanza agano kwanza pale mwanzo kwa ajili ya kuleta rehema, kwa ajili ya kufunika dhambi, ikitangaza kuja kwa Yesu. Watu wamefuata zuri. Lakini dhabihu nyingine iliyofanyika pale mwanzo, mwelewa zuri. Watu wameelewa. Dhabihu nyingine ambayo ilifanyika pale mwanzo, kwa dhabihu hapa mambo ya wale dhabihu. Kaini alimuua nani? Habili. Mwelewa zuri hapa. Habili alifanyika kuwa dhabihu ikitangaza dhabihu ya Yesu. Watu wamefuata zuri. Iko ndani ya Mwanzo. Haiko kwenye mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ilikuwa inaelezea nini kiko hapa. Watu wamepata vizuri. Lakini iko dhabihu ya mzee Yakobo, amini mzee Ibrahim. Yeye alimtoa Isaka, baadaye kondoo akachukua nafasi. Watu wamepata sura ambayo bila shaka unaipata kwenye Mwanzo sura 22 sura ya kwanza mpaka 14. Watu wamepata vizuri. Hesabu iko hapa kwenye Mwanzo. Ni kitabu cha Hesabu lakini kiko hapa. Yakobo aliwahesabu watoto wake. Mwanzo sura ya 49. Watu wamepata vizuri. Torati, sheria. Sheria ilikuwa mwanzo. Kwa nini Mungu alimpa sheria ya Adamu? Kula matunda yote ya miti ya bustani. Kwa lugha nyingine, chukua wazo langu lote litumie kutoka kwenye zama za Roho, likiwa na mambo 12 katika hesabu ya kiroho. Watu wao litumie katika ufunuo, lakini usiongeze chochote. Matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Usile matunda ya theolojia, mifumo itokanayo na akili ya dunia. Kwa hiyo sheria ilianza pale mwanzo. Kwa hiyo Waebrania wakati wanatoka tayari kuna mtu alikwisha toka. Umeelewa hapa? Wakati Waebrania wanapewa mambo ya Walawi tayari sheria dhabihu ilishafanyika. Umeelewa hapa? Wakati Waebrania wanahesabiwa sawa sawa na Hesabu. Umeelewa? Hesabu sura ya kwanza, sura ya pili. Umeelewa? Wakati wanahesabiwa tayari kuna watu walikwisha hesabiwa katika hesabu kwenye kitabu cha Mwanzo. Wakati Torati Mungu anampa Mungu anawapa Waebrania Torati, sheria. Tayari sheria ilitoka kwa Adamu. Kwa sheria yote iliyotoka wakati Mungu anawapa Waebrania, ile sheria yote ndio sheria ambayo Adamu alipewa. Watu wameelewa vizuri. Umepata vizuri hapo. Limekupita hilo.
Hilo limekupita. Nimekwambia hivi, sheria yote, yaani kwa lugha nyingine Biblia yote unayoiona hii yenye vitabu 66, Agano la Kale vitabu 39, Agano Jipya vitabu 27, ukijumlisha unapata vitabu ngapi? 66. Vitabu vyote 66 la wazo la Mungu na makatazo yote Bwana aliyafanya kwa Adam pale mwanzo. Sema Mungu aliyaficha, aliandika tu mstari mdogo tu, utakula matunda yote ya miti ya bustani, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya fani usile. Sasa watu wanachukua lile andiko, lile andiko ndio Biblia nzima. Watu wamepata zuri hapa. Umeelewa? Kwa hiyo unaona hii hapa. Baada ya vitabu hivi vitano, kitabu kinachofuata kinaitwa Yoshua. Yoshua maana yake ni kitabu cha mamlaka, kitabu cha kurithishwa. Chukua kitabu cha Yoshua, chukua nyaraka zote za manabii, chukua kitabu cha Waamuzi mpaka kitabu cha Malaki, vyote fesha ndani ya Yoshua. Alafu chukua ile Yoshua fesha hapo ndani ya Mwanzo. Utagundua kwamba Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu na Torati. Chukua zile nyaraka zote utazikuta hapa ndani. Utagundua hapa ndani Waebrania pia walitoka. Watu wamepata hivi? Utagundua pia Waebrania walihesabiwa. Umeelewa? Amini walifanyika, waliendelea kufanya dhabihu. Utagundua Waebrania walihesabiwa kwenye zama tofauti tofauti. Umeelewa? Utagundua Waebrania walipewa sheria. Watu wameelewa vizuri? Upande wa kwanza tumemaliza. Tunaenda upande wa pili. Upande wa pili, Agano Jipya. Mwandike hapa Yesu. Yesu alipotokea, niliwaambia aliandikiwa vitabu vinne. Kitabu cha kwanza kinaitwa Mathayo nini? Mathayo Mtakatifu. Cha pili kinaandikwa Marko. Mkono wako wa kuume mraba wako andika Mathayo Mtakatifu. Chini ya mraba wako andika Marko Mtakatifu. Mkono wako wa kushoto mraba wako andika Luka nani? Luka Mtakatifu. Na hapa juu ya mraba wako andika Yohana nani? Yohana Mtakatifu. Utagundua vitabu vinne vimemzunguka nani? Yesu. Na huyu Yesu ndiye mwanzo. Na huyu Yesu huyu ndiye aliyetoka kwa Mungu kuja wapi? Duniani kwa ajili ya kuleta ukombozi. Kwa sababu Adamu alitoka kwa Mungu akaenda wapi? Kwa Ibilisi. Yesu akatoka kwa Mungu kuja kwa ajili ya kumrejesha Adamu. Hivi mnanielewa? Lisikupite hapo. Unaelewa vizuri hapa. Yesu anakuja katika mahesabu yale yale. Anazungukwa na Mathayo, Marko, Luka nani na Yohana. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Mathayo ni sawasawa na Kutoka ya Agano la Kale. Umeelewa vizuri? Marko ni sawasawa na Mambo ya Walawi ya Agano la Kale. Umeelewa vizuri? Luka ni sawasawa na Hesabu ya Agano la Kale. Yohana ni sawasawa na Torah. Utagundua jambo ni lile lile ambalo Mungu aliliweka katika mahesabu. Na hili ni jambo lipi? Ndio lile. Kutoka ni simba. Umeelewa vizuri? Mambo ya Walawi ni ndama. Umeelewa vizuri? Hesabu maana yake ni mwanadamu. Umeelewa vizuri? Torati maana yake ni tai. Utagundua jambo lile lile kutoka kwenye zama za Roho sawasawa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Ezekieli 1:1 mpaka 26. Utaona jambo ni lile lile. Yesu anatokea duniani anafanya jambo lile lile. Mathayo ni sawasawa na simba. Umeelewa vizuri? Marko ni sawasawa na ndama. Watu wamepata vizuri. Luka ni sawasawa na mwenye uhai mfano wa mwanadamu, na Yohana sawasawa na mwenye uhai mfano wa taa. Utagundua jambo ni lile lile. Mungu asiyebadilika kutoka kwenye zama za Roho. Hawezi kubadilika kwa namna yote ile. Watu wamepata vizuri hapa. Umeielewa hii? Tunamwangalia Yesu ili tupate mbegu ile, na ile mbegu katika mahesabu tupate mti wa uzima, na huo mti wa uzima tupate tunda la wakati wetu, na hilo tunda tukila, basi tumeupata uzima milele. Na uzima wa milele ndio huu, wewe umjue Mungu wa kweli ambaye ni Yesu, funuzi wa mambo. Yesu anasema kwenye Yohana Mtakatifu sura 17, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Umeelewa vizuri hapa? Mungu ni roho, roho alivaa umbo, na huyo roho alikuja na anwani ya umbo, na lile umbo likaitwa Yesu. Baada ya kupewa jina Yesu, kwa sababu ndani kuna Mungu mkamilifu katika ufunuo wa roho, katika mahesabu, aliyejificha katika chanda cha maumbo, akaitwa Kristo, maana yake Masihi. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anayetembea hadharani ili watu wote wamweze kumuona. Ndio maana Yesu aliitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nani? Pamoja nasi. Kwa lugha nyingine Mungu pamoja nasi maana yake ni Mungu anayetembea hadharani ili kila mtu aweze kufanya nini? Kumuona Mungu mkuu. Kwa sababu hauwezi kumuona Mungu. Mungu ni roho, utamwonaje? Ilibidi Mungu avae chanda cha maumbo ili kila mtu amtambue, amuone katika mahesabu ya kiroho. Na ananiambia dunia nzima sura yangu ipo, sema watu wameshindwa kuijua. Sura ya Yesu ni ujumbe wa saa. Paulo alipotokea alikuja na ujumbe wa saa. Bwana Yesu hapa akaitambulisha sura ya Yesu. Ireneo alipotokea akaja na ujumbe wa saa, akamtambulisha Yesu. Wakati wa Martin akaja na ujumbe wa saa, akamtambulisha Yesu. Wakati wa Kolombo akaja na ujumbe wa saa, Akamtambulisha Yesu. Wakati wa Martin Luther akaja na ujumbe wa saa, akamtambulisha Yesu. Wakati wa John Wesley akaja na ujumbe wa saa, akamtambulisha Yesu. Wakati wa William Branham, Elia Omen alikuja na ujumbe wake ukimtambulisha Yesu. Na Elia Ometano atakuja na ujumbe ambao sura ya Yesu watu wanayo, ipo duniani, inaonekana kabisa hadharani kabisa. Unaelewa vizuri? Sema sasa kumjua huyo Yesu, watu wameshindwa kumjua. Lakini Yesu ananiambia sura yangu nimeileta duniani. Na ananiambia bibi harusi wangu wote wataijua sura yangu. Bibi harusi wote kutoka kwenye zama za Simba, Paulo na Ireneo. Wala walimuona Yesu. Bibi harusi wa zama zile walimuona Yesu. Zama za Ndama, Martin na Columba walimuona Yesu. Zama za mwanadamu Martin Luther na John Wesley walimuona Yesu. Bibi harusi wa zama zile walimuona Yesu. Zama za tai Elia wa 400 William Branham walimuona Yesu. Na Elia wa 500 watu watamuona nani? Watamuona Yesu duniani. Atatembea, atakula na watu, ataishi, wala zuri. Watu watamuona, wala zuri. Watamuona kabisa kwamba yupo, wanashikana mikono, wala zuri. Lakini nawaeleza sura ya Yesu inaachiliwa. Wapi unaiona? Hilo ndio fumbo. Wapi utaipata sura ya Bwana mashuhuri Yesu, funuzo mambo? Hapo ndiko siri ilikofichwa. Sura ya Yesu iko ndani ya ujumbe. Utagundua sura ya Bwana inafunuliwa. Na kama una roho wa Bwana ndani utagundua, utaiona kabisa sura ya Bwana hii hapa. Utamwona ni kwanza ni kijana, yaani uso wake unaonekana kama kijana, lakini nywele zake ni mzee, ni mzee wa siku. Umeelewa vizuri? Yes. Kasome Ufunuo, sawa? Ufunuo sura ya kwanza, anza mstari wa 9 mpaka mstari wa 17. Yohana anamuelezea mfalme mashuhuri, namna atakavyotokea na namna itakavyokuwa katika watu wa mataifa. Watu wamepata sura. Umenielewa? Tunazungumza habari za mwamba mashuhuri Yesu, mfunuzi wa mambo, ambaye anaopenda bibi harusi wake. Anaambia sura yangu ipo, inajulikana. Ipo, mbona zuri? Ipo. Watu wamepata zuri. Sasa ukichukua ile ya Agano la Kale, sawa? Ambayo hapa tunapata Mwanzo, sawa? Na huku unapata Kutoka, unapata mambo ya Walawi, Hesabu na nini? Na Torati. Unganisha hii miraba miwili, utapata hivi. Huku utapata Mathayo, sawa? Marko, Luka na nani? Ukiunganisha utapata Agano la Kale na Agano nini? Kwa nini Agano la Kale, Agano Jipya? Baada ya kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kitabu kinachofuata kinaitwa Matendo ya Mitume. Niliwaambia kitabu cha Matendo ya Mitume kinajulikana kama Matendo ya Roho. Bwana aliniambia kitabu hicho kinaitwa Matendo ya nini? Matendo ya Roho aliyowatumia mitume. Chukua nyaraka zingine zote za Warumi mpaka Ufunuo, vesha ndani ya Matendo ya Mitume, vesha hapa katikati, utagundua huku kuna hapa katikati utapata kile kitabu cha Mwanzo, lakini tumevesha Mwanzo kitabu kile cha Yoshua, Mwanzo, na vitabu vyote vya manabii vinaveshwa hapa ndani, na hapo utapata Matendo ya Mitume. Chukua vitabu vyote vya walivyoandika mitume, Warumi, wa Korinto wa kwanza, Korinto wa pili, wa Galatia, chukua vyote mpaka Ufunuo, vesha hapa katikati. Baadaye utagundua kuna kitabu kidogo fulani kimefunuliwa, na hii ni Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2, inafunuliwa mbele yetu kuelekea moja siku za mwisho. Na Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2, yule malaika aliposhuka alionekana kitabu kidogo kimefunuliwa. Bwana, kile kitabu kilichokuwa kimefunuliwa ndio hicho hapo. Hicho hapo ambacho unaona tumekichora hapo. Ndio maana nakwambia, na hicho kitabu sura yake, sura ya kwanza kabisa inataja Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Ndio sura ya kwanza. Na katika hiyo sura ya kwanza, kabla hujaanza maandishi yoyote, kwanza ni picha ya Yesu inaonekana kwenye hicho kitabu. Umeelewa? Picha ya kwanza inaonekana baada ya maandishi makubwa. Bwana Yesu Kristo, amini Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Kinachofuata kwanza sura ya Bwana harusi. Ili bibi harusi akimwangalia anasema amina. Amina, amina Bwana. Amina Bwana. Alafu ndio unaanza kuendelea sasa huko ndani. Unaanza kumsoma huyu Yesu ndio Bwana harusi. Sasa huyu bwana harusi imekuwaje? Michoro yake na mahesabu, baadaye unapata taarifa nzima. Okay, sawa sawa. Kumbe mwamba, kumbe ndo huyu. Kumbe ukuu wake ndo huu, yes. Unamwonaje kwani? Bwana sura. Kuna sura tofauti tofauti mpaka umalize kitabu kizima. Yaani kuna sura tofauti zinazomtangaza Yesu. Ujumbe wa 8 wa kanisa ni hiki kitabu kidogo kilichofunuliwa. Ujumbe wa 7 wa kanisa wa William Marrion Branham. Branham alisoma preface, alisoma dibaji ya kitabu hichi. Alisoma dibaji. Unaelewa? Dibaji maana yake unaelezea yaliyoko ndani kwa sehemu.
Lakini mengi yote yako hapa. Kwa hiyo ujumbe wa nane kanisa ni hiki kitabu kinafunuliwa duniani kabla ya kuja kwa mwamba wa Yesu. Bwana na Bwana ananiambia kitabu hiki ukikifunga mbele pale pale juu, yani sio kitabu kifunikwa hivi. Bwana ananiambia hivi, naiweka hii kwenye record leo kwa sababu inanaswa kwenye mnaso wa siri wa mfalme mashuhuri Yesu. Bwana ananiambia kwenye picha ya mbele tu hapa kwenye hichi kitabu, ananiambia hapo kuna picha ya ua. Ua si mnafahamu eh? Picha ya njiwa mweupe inaonekana kwenye hicho kitabu, picha ya ua, kwamba huyo utakayemsoma huko ndani ambayo sura yake yeye ni roho. Bwana na huyo Yesu tunazungumza habari zake, Yesu mwenye masikio na asikie. Bwana ameileta hii leo, na hii italeta ujumbe moja mashuhuri sana kuelekea siku za mwisho. Bwana ananiambia hii ni ujumbe pia. Watu wamenifuata vizuri. This is a prophetic message. Hii ni huduma ya kinabii na ni ujumbe wa kinabii. Watu wamepata vizuri. Ujumbe wa kinabii likikupita limekupita, likipita limekwenda. Sawa eh? Narudia tena, kitabu hiki kidogo ukikifunika, muonekano wako wa mbele kabisa wa kitabu, mbele kabisa, watu wamepata vizuri, utaona picha inakuja kama ua, na huyo ua ni mweupe. Ukifungua ndani unakutana na preface, ujumbe wa William Branham. Ukianza sura ya kwanza ya kitabu inasema Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati. Kabla ya maelezo mengine utaona picha ya mwamba mashuhuri Yesu, mzee wa siku, lakini kijana. Baada ya hapo ndo unaanza kupata maelezo mengine. Kwanza utaelezwa kwamba huyu mwamba kwake wapi. Lazari. Na unaosikia hapa kutoka kwenye somo za Roho. Yaani tunaelezea hicho kitabu. Jumbe hizi ni kuelezea hicho kitabu kidogo hiki hapa kimefunuliwa kuelekea siku za mwisho. Wote wamepata zile. Unabii huu Bwana aliutoa kwenye karne ya kwanza mwaka wa 96 kwenda mwaka wa 98. Funuo sura 10 mstari wa 2. Leo jambo hili linatimizwa katika watu wa mataifa. Katika karne ya 21 jambo hili linathibitishwa leo kuleta mahesabu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Bwana anawabariki leo siri za sita. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Na ujumbe huu au jumbe hizi zinajulikana kama jumbe za mnaso wa asili au mvuto wa asili. Bwana anawabariki. Bwana Yesu, asante kwa